Kuna wabovu ambao pia wamewahi kupewa tuzo
Wengi.
na walikukwaza.
Pia haijawahi kunikwaza kwa sababu tuzo zao, yani unapompa msanii mbovu tuzo ambayo ya sifa ambayo istahili, inamaanisha tatizo sio msanii, tuzo yako yenyewe ni mbovu.
Kwa mfano kama nani alishawahi kupewa tuzo ambao uliona kabisa vipi bwana?
Alishawahi kupewa tuzo ya hip hop Nay wa Mitego.
Na ukaona kabisa ni mbovu Nay.
Sasa mimi niliangalia
Na ukaona hakustahili kabisa kupata ile tuzo.
mbele ya Fid Q.
Alikuwa na Fid Q kumbe kwenye hicho
Sasa
Mbele ya Fid
kipengele.
kama muda wake
Q, mbele ya Joe Makini.
Kwa ilitakiwa achukue nani?
ulikuwa muda wake,
Yaani mbona hicho ni kitu kinajieleza ndugu zangu.
Nay ni mbovu au ilikuwa ni muda mbovu
Tuzo ndo mbovu.
Na ila Nay alikuwa yuko sahihi.
Nay aliwekwa kwenye category, lakini kama tuzo ziliona kwamba yule ndo anafaa, kwa sababu huwezi kuniambia ni mashabiki walichagua vile. Tuzo ndizo zilichagua vile. Na kama unakumbuka vizuri, baada ya hiyo tuzo na tuzo nazo zikafa.
Msanii bora wa hip hop.
Wakajaribu tena kuzirudisha juzi kati, wakaleta tena na zikafa tena yani. Kwa hiyo yani tuzo ndo mbovu.
Suala la Nay wa Mitego kupokea tuzo kama mwanamuziki bora wa hip hop nadhani kwamba limekuwa likizungumziwa sana, hususan wasanii ambao wanaamini katika misingi ya hip hop. Wasanii kama vile One the Incredible na wasanii wengi ambao wanatokea Tamaduni Music, wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Nay wa Mitego hafai kuwepo kwenye kategoria ya wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop. Sasa tuzo ambayo alishawahi kuishindaga wakati alikuwa kwenye category na wasanii kama vile Fid Q na kina Joe Makini limeibua tena ama limemuibua tena One the Incredible bana, kusema kwamba anahisi kwamba tatizo sio msanii ama wasanii, bali tatizo itakuwa ni tuzo. Tuzo yenyewe ndio mbovu, wala sio wasanii ambao wanaweka kwenye kategoria hiyo. Anasema kwamba ndio maana tuzo nyingi zimekufa sana, mpaka hata tuzo ambazo ziliibuka ya mwaka jana za Tanzania Music Awards na zenyewe pia zimekumbwa na utata mwingi sana. Yaani naamini kwamba sio mashabiki ambao waga wanachagua mshindi wa categories tofauti, hususan kwenye categories za hip hop. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana hiki ambacho amekisema One the Incredible kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawafai kuweka kwenye tuzo ama hawafai kuweka kwenye category ya wasanii wa hip hop, wakati wao vitu ambao wanavifanya na muziki ambao wanaofanya haupo kwenye misingi ya hip hop kabisa. Sasa kwake yeye anasema kwamba yeye anahisi kwamba tatizo sio wasanii, tatizo litakuwa ni tuzo zenyewe. Tuzo ndio mbovu, wala sio msanii mbovu. Una maoni gani kuhusiana na hili? Of course umetoka kumsikiliza mwenyewe akizungumza, alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha East Africa Radio, na wasanii wengi ikiwemo One the Incredible ni wasanii ambao hajai kufanikiwa kupewa tuzo katika hizi mainstream awards ambazo huwa tunaziona. Sasa kwa mtazamo wako unahisi kwamba yeye yuko sahihi kwa hiki ambacho anakisema? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.